Bwana, baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal ya Tripoli, ambapo mengi yanajiri katika mitandao ya kijamii, huku ripoti zikisema kwamba Simba inaweza ikapewa pointi 3 kutokana na vurugu walizozifanya mashabiki wa klabu pinzani katika mchezo wa kwanza kabisa katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Katika mitandao ya kijamii tumekutana na maandishi au nukuu za Ali Kamwe ambazo ameweza kuziandika kupitia mtandao wake wa Instagram akisema kwamba tulirushiwa mpaka mabomu ya kivita, uwanja wote ukawa kama Ukraine, lakini bado tulisimama imara na tukawashona hapo hapo sebuleni kwao mbele ya wake zao na watoto zao. Watoto wadogo leo huko shirikisho wanarushiwa maji tu na Waarabu wa mchongo, basi wanajilizaliza hadi wanakosa shot on target kwa dakika 90. Aibu mno. Mwananchi jipige kifuani na kujivunia chama lako. Jumamosi tukutane New Amaan Complex kupata burudani ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hayo ni maneno ya Shaban Ali Kamwe, msemaji wa Young Africans, baada ya kuona taarifa zinazoenea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na klabu pinzani ya Simba Sports ambayo yenyewe ipo inashiriki michuano ya shirikisho barani Afrika. Bwana, hii ni Bahigezi TV nami ni Andrew Baigezi Nehemia. Kama kabisa ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usahau ku like, kusubscribe vile na kucomment, na unaweza ukashare taarifa zetu.